Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, kwa sababu sisi Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waendelee kudumisha amani. Amani hii iliyopo kwetu sisi tunasema ni tunu ya taifa. Amani ndiyo kila kitu, na uchaguzi huu usije ukatubabaisha wala ukatutoa kwenye utaratibu. Uchaguzi, kuna maisha kabla ya uchaguzi na kuna maisha baada ya uchaguzi. Hili niseme tu kwamba waendelee kuwa na subra, lakini pia waone kwamba serikali yao ina imani kubwa ya kuhakikisha kwamba tutaimarisha ulinzi na usalama, lakini wasiwe na mshtuko wa zile kauli ambazo zinatolewa na baadhi ya viongozi kwamba kutakuwa na uvunjifu wa amani. Hili ni jambo ambalo haliwezi kutokea kwa Zanzibar, hasa katika mkoa wetu wa Kaskazini. Sisi tumejipanga ili kuona kwamba jambo lolote basi litakalotokea tuko pamoja nalo. Tumeweza kuona, tunasikia mambo mengi viongozi ambayo wanayasema, ikiwemo suala la kura mapema. Suala la kura mapema tunasema kwamba hili ni suala ambalo lipo kiutaratibu. Suala la kura mapema imeanzishwa kihistoria, sasa imeanza kule Baraza la Wawakilishi, na kama iko kwenye Baraza la Wawakilishi, kile ni chombo cha kutunga sheria. Tuna mihimili mitatu ya dola kama tunavyofahamu. Moja ni chombo cha kutunga sheria, cha pili ni cha kutafsiri sheria, cha tatu ni ile serikali ambayo anasimamia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo hili suala la kura mapema wala lisiwatie hofu, wanaokuja kupiga kura ni wachache, na sisi tumesema kwamba hili suala sio kama hivyo watu wanavyofikiria kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba hajataka kuliondosha. Dr. Hussein Ali Mwinyi alilikuta kwenye mazingira haya kwamba yeye anaingia kwenye utawala, yeye amelikuta katika suala la kura ya mapema. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi wao wakiambiwa kwamba watoke waende mstari wa mbele, wahakikishe wanawaelimisha vijana wao, na tumepita majimbo yote 9 kuwaelimisha wananchi juu ya kulinda usalama, lakini na kuona kwamba kinachotaka kifanyike basi kifanyike kwa usalama na amani.